Mtazamaji, baada ya kusikiliza kero za wafanyabiashara katika soko hili la Sokomatola, na hapa nimeingia katika ofisi ya mwenyekiti wa soko hili na nimekutana na baadhi ya wajumbe. Tutakwenda kusikia na wao kama wanafahamu kuhusiana na yale malalamiko ambayo wafanyabiashara wameweza kuyazungumza, wao wanayafahamu, lakini pia wanafanya nini ili kuhakikisha basi hizi kero zinaweza kutatuliwa. Mtazamaji, kama ambavyo tulitoka kuwasikiliza wafanyabiashara wa soko la Sokomatola, na hapa nipo katika ofisi za soko hili na nimekutana na baadhi ya wajumbe wa soko hili ambapo nao wana yepi ya kusema, tuwasikilize. Kiongozi, habari ya kwako?
Habari salama, habari yako?
Nzuri. Unaitwa nani?
Naitwa Rashid Komba.
Rashid Komba, wewe ni nani kwenye hili soko?
Kwenye soko hili mimi ni mjumbe wa soko.
Mjumbe wa soko. Tumekutana changamoto nyingi ambazo wananchi au wafanyabiashara wanalalamika. Kwanza miundombinu, lakini pia kupandishiwa bei za kodi, lakini tatu uchaguzi umefanyika hapa, lakini unaonekana uchaguzi umefanyika kiupendeleo, familia moja inaongoza. Hili linakuwaje? Haya unayasemeaje kiongozi? Karibu.
Asante, asante. Nataka kusema kwamba swala la kwanza kabisa la kuhusu miundombinu kwa kweli sio rafiki katika soko hili, kwa hususan kuchukulia soko hili ndio soko la mkoa, maana tuko hapa karibu ofisi zote za kiserikali zimetuzunguka. Kwa maana hiyo basi nataka kusema kwamba hapa ndio usoni mwa Mbeya. Sasa basi kutokana na miundombinu yake kuonekana katika soko hili sio rafiki, kwa kweli hilo tuliliomba kwa viongozi wetu waliangalie. Mara nyingi tunapokuwa tunaenda maofisini tukizungumzia, tunaishia ofisini, tunawaomba kwamba waje waangalie na watembelee sehemu husika. Matokeo yake utakuta wanamtuma yule mtu ambaye wanasema mkuu wa masoko ndiye anakuja, ambaye kila siku tunaye hapa. Kwa hiyo tunakuwa ni kama ni sisi wenyewe tu ambao wenye shida ya miundombinu. Tukitoka kwenye miundombinu sio rafiki, tunaingia kwenye swala la vyumba. Kwa kweli vyumba vyetu, yani soko letu hili ni soko la siku nyingi sana. Kwa maana hiyo basi halina yani muonekano au sifa, hususan ukiangalia hata wafanyabiashara wa hapo nyuma wote wenzetu walitoka hapa wameenda huko Mwanjelwa ambako kwenye miundombinu, lakini soko hili tumebakia sisi ambaye tunagangaganga tu. Kwa hiyo sasa ukiangalia majengo yetu kwanza ni chakavu. Sasa basi wakati wanapandisha nani kiwango cha kutoka shilingi 13,000 kufika shilingi 30,000, kwa kweli hili tuliliangalia sisi wenyewe wahusika mpaka tukawaendea hao viongozi wetu kwamba mkurugenzi, vipi swala la kupandisha vyumba? Wakati huo vyumba vyenyewe kwanza soko letu ni chakavu na soko letu ni la miaka mingi sana. Ungekuja ukatembelea chumba hadi chumba au soko lenyewe tu ukalizunguka, kwa kweli mandhari yake unaweza kusema kweli sio rafiki. Ninachokumbuka mimi kwamba kulikuwa na masoko kama matatu hivi, moja lilikuwa Ikuti na la pili lilikuwa Mabatini na la tatu lilikuwa Sokomatola. Miundombinu yake sio rafiki. Sasa basi katika walivyokaa huko hatuwezi kujua, labda mapendekezo alikuwa anatoa mheshimiwa diwani au alikuwa anatoa mheshimiwa meya au ni nani. Tukakuta tu kwamba wenzetu wa Mabatini na Ikuti walikuwa wameshapunguziwa kutoka shilingi 30,000 wanalipa shilingi 15,000. Sasa sisi tukabaki wa Sokomatola, wakaja wenzetu wakasema nyinyi mmekuwaje? Tukaambia hata hatujui, lakini tunavyokwenda kufuatilia wanasema kwamba bwana, sisi tunaangalia miundombinu, nyinyi Sokomatola mlisema miundombinu. Tukaambia tulisema saa ngapi wakati hatukukaa pamoja na wala hatukuwa tumekubaliana. Sisi kilio chetu kilikuwa kuhusu upandishaji wa kodi ya nani ya vyumba. Sasa hii miundombinu na vyumba inaendaje pamoja? Wakasema kwamba bwana, sisi tunaangalia, tunataka tuandalie kwanza miundombinu, lakini tunajua taratibu za serikali kama unavyofahamu. Ikisema leo sio kwamba leo ndio inawezekana. Hiyo itavuta muda na waathirika tutazidi kuathirika.
Na walisema itachukua muda gani?
Hawakusema, yani hayo ni kama tu haieleweki, tunaweza kusema maana haieleweki. Sasa basi tuliendelea kufuatilia viongozi, tukaandika, kila tukiandika barua hii unaambia hapana, nyinyi miundombinu kwanza, nataka tukamilishe miundombinu. Basi tukaonekana tumefikia mahala karibu tumeenda karibu barua karibu 5 hivi tumeziandika. Na sisi wenyewe tukienda, lakini matokeo yake kwa kweli hakuna tuliloweza Kufanikisha. Sasa tukija swala la tatu, umeniambia kuhusu uchaguzi.
Swala la uchaguzi uliofanyika.
Kuhusu uchaguzi nataka kusema mimi sikuwepo sehemu husika, kwa hiyo sina hata moja ninaloweza kuzungumzia au ninalolifahamu.
Okay. Nashukuru sana kiongozi.
Asante.
Kiongozi, nikija kwako, habari ya wakati huu pia.
Nzuri. Mimi naitwa Ndele Simbilo, mfanya biashara sokoni, lakini nashinda kuelewa kwamba mzozo umeanza aje, ila mambo ya vyumba tunalalamika mambo ya vyumba. Viongozi wetu wameenda kwenye huko manispaa kuomba vyumba kwamba punguzo bei, wameenda mara nyingi mara nyingi hawajakubaliwa, wamerudi kavu tu. Isipokuwa mzozo ambao ulikuwepo hapa ni juzi tu, sasa mzozo umekuja juzi, sasa juzi, japo kwa sikujiandikisha mimi, lakini wale watu walipokuja wakasema sisi tumekuja kuchagua machinga. Machinga watu wakajitokeza wengi kuandikisha kwa ajili ya machinga. Ndio mzozo hasa ambao umekuja umekomaa mpaka leo umekuwa mkubwa sana. Japo kwa ulikuwepo mzozo wa vyumba ulikuwa kidogo, lakini wa leo umekuja mkali mno, ambapo sasa wanachagua machinga. Kweli walikaa hapo, walikusanyika watu wengi hapa, walikuwa wanachagua machinga hapa. Ni wa machinga hao, sio kwamba walikuwa machinga na wengine wafanyabiashara wakaja kwamba wanachagua machinga, lakini hawakuelewa wanachagua nini. Hawakuelewa kwamba wanachagua machinga au nini. Kweli wakaweka uongozi hapo, kuanza kuchagua kiongozi hapa, wakakaa hapa wakachagua kiongozi. Unaona pale walipokuwa nakuja hapa, kitu ambacho labda kiliwashtua wale watu wale waliokuwa nakuja wale ambao walikuwepo hapa, ambao wale wageni wetu. Yule mtu mmoja naye ambaye alikuwepo mara ya kwanza alikuwa mwenyekiti hapa zamani. Naona alipokuja tu wakaanza kushangilia, ndio kilichoshtua sana. Hasa pale ndio ikawa kanganisha kwamba hapa swali koja hapa. Kweli mwenyekiti wa zamani au ni viongozi wa sasa hivi wapo wala nani walikuwepo na wenyewe hapo hapo.
Wanamtaka yule wa mwanzo sasa.
Ilipoleta tatizo sana ndio hapo mpaka mzozo umekuja mpaka huu. Nilikuwepo mimi hapo. Sasa walipochagua kiongozi, kura zipigwa kura kwamba amepita mama mmoja hapo kwenye samaki hapa. Lakini watu ambao hawakutaka apite huyo au hawakutaka kwamba hawakuelewa kwamba ni nani wanachaguliwa mtu aina gani hapa, wakaanza kusema sio uchaguzi halali.
Na utaratibu wenu wa uchaguzi huo unakuwaje hapa?
Hasa uchaguzi hatukutangazia kwanza uchaguzi huo. Uchaguzi huo ambao ulikuja tu kwamba wao walichaguana mara kwanza kwamba akachaguliwa wapi? Huko Mkapa. Huo uchaguzi huo wa machinga. Sasa waliona kule wa machinga watu hawakuwa wengi kule. Wakaona sasa ngoja tukachaguliwa kwa watu wengi sokoni. Ndio wakaja sokoni na kuchagulia hapa. Kuchagulia hapa sokoni ndio wakasema wakawaambia tutachagua machinga hapa. Naona wengine hawakuelewa, ila wengine walielewa kama wanachagua machinga. Sisi ambao hatukuelewa, tulielewa tukusogea. Wale ambao hawakuelewa walisogea wakachagua machinga. Kuchagua machinga ndio hiyo, wakasema kiongozi hamechaguliwa sawa, kwa sababu waliokuwa wanataka wao sio yeye.
Okay. Na mjawasiliana na mwenyekiti pia kuweza kufahamu katika hili mnalitatua vipi?
Hili tueleza mwenyekiti. Maana mwenyekiti naye alikuwa anashangaa tu. Wote viongozi walikuwa wanashangaa.
Aliyelileta ile alikuwa ni nani?
Ule kama mkurugenzi.
Kaimu mkurugenzi. Haya, shukrani sana. Kiongozi, unaitwa nani na wewe pia?
Naitwa Jerosi Kasian Mkembela, ni mjumbe ndani ya soko hili.
Karibu na uelezee kutokana na yale ambayo umeyasikia, kero na changamoto ambazo wananchi pia wameweza kuelezea hapa wafanyabiashara.
Labda nikushukuru mtangazaji. Kabla ya uongozi mpya kuingia madarakani, kulikuwa na changamoto nyingi sana, hasa kwa upande wa samaki, wauza samaki wabichi. Kulikuwa na ile hatua ya kuibiana, wizi ulikuwa umeshamiri sana. Lakini baada ya kuingia uongozi mpya, tumejaribu kupigana kwa hali na mali. Leo huku kwa amani imetulia, hakuna wizi wala hakuna nini kinachoendelea. Usalama ndani ya soko uko salama. Jambo la pili, kama sisi wajumbe ndani ya uongozi chini ya mwenyekiti, tumelijaribu sana. Kero kubwa ni upandishaji wa vyumba vyetu. Hali yetu ni chini, kipato chetu ni kidogo. Tumejaribu kwenda halmashauri, tukaandika barua, tunaomba msaada wenu, mtufikirie vyumba vipungue. Wananchi wetu, wafanyabiashara wetu wanalalamika hali zao. Ukiangalia mama ntilie hapa anapika chakula, alafu kumwambia chumba shilingi 30,000, bado mambo mengine, majukumu mengine, ikaonekana kweli wengine ni wajane hapa, wamefiwa na waume zao, kwamba hawezi kulipa kile chumba 30,000. Tunaomba mkurugenzi uje tupunguzie vyumba. Kwa kweli akasema nitakuja, nitakuja. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mkuu wa mkoa aliitisha mkutano ndani ya kata ya Maendeleo. Alikuja pale na sisi wafanyabiashara tukaenda. Tulizungumza sana kuhusu vyumba.
Akasema basi kwa sababu hilo liko chini ya mkurugenzi, tuongee na mkurugenzi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mkuu wa mkoa ndani ya wiki alikuja hapa akapitia soko lote, akachukua kiongozi mmoja wapo kati ya wajumbe, alikuwa ni katibu, kazunguka akasema nitalifanyia nini kazi. Mpaka sasa hivi amekuja, tunategemea je, majibu yake yatatoka vipi? Maana tumeongeza swala la chumba na miundombinu ya barabara sio rafiki kwa mfanyabiashara. Maana yake gari, hata mtu akija na gari hapa labda tukanunue ndizi kule chini, gari alipiti hapa.
Sisi wenyewe tumeliacha huko.
Very, nashukuru sana. Kwa hiyo gari haliwezi kuingia, miundombinu barabara tulimuomba hata angalau hata vifusi, tujeze hata vifusi. Angalau hadi mtu kiambisha pata nunua tandiza tajiko pale. Kwa hiyo gari wanaweka kule mbali, wengine hawafiki, wengine wameshaacha kabisa, wanajenga masoko mengine ambako kuna miguno iko salama. Kwa kero ya wafanyabiashara hapa, tunataka vyumba kwanza, jambo la kwanza tunaomba vyumba vipungue hata angalau hata 20,000, angalau tutajipiga piga tuende kufanya biashara yetu. Hali ni mbaya dada, hali ni ngumu sasa hivi kwa kweli. Mtu tunaishi tu hivi kwa sababu siri ya nyumba anayejua anayekaa mle ndani. Lakini tuko vibaya.
Na mwenyekiti ambaye anaongoza sasa hivi soko hili ndio huyu aliyechaguliwa mpya.
Very good. Aliyechaguliwa, achana wa machinga, mwenyekiti wa machinga ni mwenyekiti ambaye baada ya uongozi ule wa zamani wa mwenyekiti mpita muda akaja mwenyekiti ambaye anaitwa Maena. Jina la kwanza?
Anaitwa Maena.
Jina la kwanza? Maena. Maena ndio mwenyekiti ambaye sisi ndio wajumbe wake sisi.
Na hapa sasa hivi ameenda wapi?
Hapa haipo. Na atakomesha kujumua huko ndizi, maana anajumua ndizi Tukuyu analeta huko.
Tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Mtazamaji, kama ambavyo nilikuambia, sasa hivi tumekutana na mwenyekiti wa soko la Sokomatola na utakwenda kumfahamu kwa majina yake, anaitwa nani. Karibu kiongozi.
Kwa jina naitwa Joel Amanyisye Mahena, mwenyekiti wa soko la Sokomatola.
Kiongozi, kwanza tuongera kwa kazi.
Asante, nashukuru sana.
Tumepita eneo lako pale sokoni, tumekutana na baadhi ya kero ambazo zimetolewa na wananchi. Kwanza, miundombinu ya soko si rafiki, lakini pia wananchi wanadai kuongezewa kodi, yani kutoka 15,000 mpaka 30. Haya unayazungumziaje?
Ndiyo, kodi sio rafiki kweli. Kodi ilitoka 13 imepandishwa mpaka shilingi 30,000, lakini kwa mzunguko wa soko la Sokomatola kweli kodi ile sio rafiki, mzunguko wetu uko nyuma sana.
Labda ulishawa baada ya kuona kwamba imepanda, wewe umetumia jitihada gani kuhakikisha basi tunawatia hawa wananchi, au kama ni sheria wapate elimu, wajue wanatakiwa wafanye kitu gani?
Ni kweli wakati imepanda tumeambatana pamoja na viongozi wangu wote kwenda kuomba punguzo la kodi za vyumba, lakini serikali kila siku inazidi kutoa ahadi kwamba tutapunguza, tutapunguza. Majibu tunayopata, tunapata majibu sio rafiki ambayo ni ya kutupunguzia vyumba. Wanatuambia kodi inabaki pale pale shilingi 30,000. Lakini tukirudi mbele na nyuma, bado sisi viongozi wa Sokomatola hatutachoka, kwa sababu haya ni mambo ambayo yako chini yetu. Kwa lazima tuendelee kuomba kwa viongozi wetu waweze kutusaidia kwa hali iliyopo hapa Sokomatola haiendani na mzunguko uliokuwepo na kodi za mapato za Sokomatola. Kwa tunaomba Mheshimiwa Mkurugenzi utuangalie, watoto wako tunalia kila siku, tumekosa hata amani viongozi hapa. Hizo kero zipo kila siku kunapokucha. Tunaomba utusaidie ndugu yetu, tunaomba utuangalie pamoja na wataalamu wako. Sokomatola iko nyuma sana katika mzunguko. Mzunguko wa Sokomatola haviendani na kodi iliyokuwepo mbele yetu.
Na swala la miundombinu ya soko kwa kweli hairidhishi. Hili kama kiongozi labda mnaliangaliaje hili, kwa sababu wananchi wako pale, wakati mwingine wanakosa kufanya biashara vizuri, wanakosa wateja kwa sababu ya miundombinu si rafiki.
Ni sahihi. Miundombinu ya Sokomatola kweli miundombinu imekaa vibaya, barabara zetu ni mbovu. Ukienda pande zote, hata wateja wanapofika kuja kununua mali wanapaki gari zao nje na soko. Wakati nasi tulipenda kwamba wage wanaingia ndani ya soko, lakini kwa miundombinu inasababisha washinde kuingia pale kufuatana na miundombinu imekaa vibaya. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Mkurugenzi, hiyo taarifa ikufikie, tunaomba utusaidie. Miundombinu Sokomatola sio rafiki, hali yetu haiendani kabisa na miundombinu ya soko la Sokomatola.
Kwenye uongozi wako una muda gani katika ile soko?
Kwenye uongozi wangu na muda wa miezi 9.
Miezi 9.
Ndio.
Na kulikuwa kuna malalamiko kwamba wanasema kuna uchaguzi umefanyika pale, wameonewa ni familia moja ndio wao wanaongoza soko hilo. Hili mwenyekiti, wana wewe ndio kiongozi wao, unalisemaje hili?
Nashukuru.
Na utaratibu ulikuwaje?
Kwa uchaguzi uliofanyika majuzi, huo uchaguzi wala ukuwa chini au kuwa chini ya mimi. Mimi nilikuwa ni msimamizi tu wa pembeni, lakini ule uchaguzi ulisimamiwa na wajasiriamali, viongozi wa jiji hapa Mbeya, wakiongozana na mheshimiwa afisa nani?
Kaimu mkurugenzi alikuja.
Kaimu mkurugenzi wa jiji la Mbeya. Kwa mimi mambo ya uchaguzi yote sijashiriki wala haonihusu, uko nje na mimi. Mimi nilikutwa tu kama vile mtu mwingine.
Lakini sasa wananchi wako wanalalamika wameonewa, lakini wewe sasa kwa nafasi yako kama mwenyekiti, namna ya kuwasaidia wale wananchi inakuwaje?
Kuwasaidia mimi maamuzi yao siwezi kuwa nayo kwa sababu haukuwa chini yangu. Waliokuwa wameusimamia huo uchaguzi wapo, watatoa majibu wenyewe. Make mimi niliweka tu kama zamani kwamba mwenyekiti yupo, lakini mambo yote ya uchaguzi sijashiriki wala hata kura sijapiga. Waliopiga wapo.
Hata kura hujapiga?
Sijapiga mamangu. Au waliopiga wapo, kwa ndio watakaotoa majibu viongozi waliosimamia pamoja na mheshimiwa kaimu mkurugenzi Sora. Kwa kweli yote hayo mimi sijagusana, hata wakati bado hajafika Sora. Mimi pamoja na uongozi wangu tulitaka tuchukue maamuzi ya kuahirisha uchaguzi ule pale, kwa sababu tulikuwa hatuko na serikali. Serikali ni watendaji ambao ndio serikali kuu ambayo ipo karibu na sisi, lakini watendaji walikuwa wametingwa siku hiyo. Kwa mimi nilikuwa kuhangaikia masuala ya kuonana na watendaji ili wanipe maamuzi ya kwamba uchaguzi huo usimamiwe vipi.
Na waliochaguliwa tayari wanaendelea na majukumu.
Waliochaguliwa wanaendelea na majukumu na baadhi ya wafanyabiashara wote wamewakubali kwamba wako vizuri, kwa sababu uchaguzi umepitishwa na viongozi wa ujasiriamali. Hata hapa hii kesi haiwezi kunilenga mimi hata kidogo. Mimi aliye na shida nitamtumia kwa viongozi wale ndio wenye uchaguzi huo. Hata maandalizi yote waliandaa wenyewe, sikuandaa mimi.
Sasa mwenyekiti, kwa kumalizia, mkanganyiko ambao upo sasa baina ya wafanyabiashara na uongozi wenu, tuseme hivyo, una kitu gani cha kuambia wananchi wako sasa wanakutazama muda huu?
Mimi kuwatazama ni kwamba mimi nimetiwa maagizo na wale viongozi wa ujasiriamali kwamba hawa ndio viongozi utakao saidiana nao katika kuongoza wafanyabiashara wa ujasiriamali. Kwa haya mambo mengine mimi siwezi kuwa na amri zaidi ya kujitafutia ya uongo na ukweli, kwa sababu wale ndio wenye maamuzi pamoja na mheshimiwa kaimu mkurugenzi ndio alitoa tamko kwamba uchaguzi ufanyike, na ndio uliisha, alitangaza mbele yake, ndio akaamua kuondoka na kuidhinisha kwamba uchaguzi umeisha. Hiyo nifanya kwamba uchaguzi usifanyike wakati sioni serikali yangu pale haipo. Niliona kwamba mimi siwezi kusimamia uchaguzi ambao sijautengeneza mimi. Umetengenezwa na viongozi wa ujasiriamali ukiwa chini ya serikali kuu. Na serikali kuu ndio ilitutangazia kwamba uchaguzi utakuja ambao ni watendaji. Lakini watendaji siku hiyo walizidiwa, walikuwa na kikao ndani ya ukumbi wa Mkapa. Na mimi nikaona hapo uwezo wa kuwatoa viongozi wangu kwenye ukumbi wa Mkapa haupo. Ndio maana nikabaki nahangaika kwamba nitaendeshaje uchaguzi mimi wakati serikali yangu haipo. Kwa ndio maana nikawa nataka nichukue maamuzi ya kwamba huu uchaguzi hauwezi ukafanyika mbele yangu, nionekane mimi ndio niliuendesha. Lakini kwa bahati nzuri alitokea mheshimiwa kaimu mkurugenzi. Hata kwa mkurugenzi nilifikisha taarifa kwa mkurugenzi, mimi limenitesa sana hapa kwamba huu uchaguzi nitaendeshaje mimi wakati mimi ni mwenyekiti, lakini serikali kuu ipo ambayo ndio yenye mambo kama haya. Akaambia mwenyekiti, ili sio tatizo, uchaguzi kwa sababu nimefika wameanza kuendesha utafanyika. Na kweli alisimamia mpaka uchaguzi uliofanyika uliisha, alipokea majibu ndio akaamua kuondoka. Kwa uchaguzi wote huo hauko chini ya mimi. Waliosimamia uchaguzi wapo na majina yao tunayo. Sisi ni wawakilishi, tunakuwapokea tu basi. Ndio maana nimesema hivi, mimi siwezi kupingana zaidi. Wenye maamuzi, wenye kutoa majibu ni viongozi wa ujasiriamali. Mimi niliwapokea tu kama wageni, lakini kwenye upande wa uchaguzi hawakuniingiza wala takura, sikumpigia mtu yoyote hata kidogo. Kwa ndio maana nazidi kukataa aliyesimamia uchaguzi Ni mheshimiwa kaimu mkurugenzi ndo alitoa maamuzi kwamba uchaguzi unaendelea. Ulifanyika uchaguzi, baadaye akafunga, wakatangazwa waliopita na kuamua kwenda kuondoka.
Shukrani sana mwenyekiti, sisi tunakushukuru kwa ushirikiano wako, lakini tutazidi tu kuendelea kuhabarishana. Kama kutoka kuna habari yoyote basi tuambie, sisi tuko tayari.
Nashukuru.
Asante sana.
Asante, karibu sana.
Shukrani sana.
Karibu tena, karibu Sokomatola.
Asante.
Mtutembelee.
Tunashukuru sana.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.